Naam, tusonge mbele mtazamaji, na taarifa nyingine kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zimebainika kuwa tishio jipya linaloathiri misitu ya mikoko katika ukanda wa pwani. Wataalamu wanaonya kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanachangia kuenea kwa magonjwa yanayoathiri miti ya mikoko. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mikoko iliyofanyika huko Lamu, wataalamu hao wanadai kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi zinadhoofisha pia misitu ya mikoko, hali inayosisitiza umuhimu wa kuchukua hatua za haraka ili kulinda rasilimali hiyo.
Trees. Wakati huu tumepanda around 1.7 1.8 billion trees.
Kwa sababu ya rehabilitation, our percentage has gone up from 60 to 61% of all the mangroves za Kenya. Kwa hivyo I want pia ku appreciate community zetu because they have been in the forefront, and I must particular single out women.
Na kuanzia kufanya hiyo mambo ya kuregesha na kuhifadhi mikoko, tumeona imeanza kuregesha zile samaki, crabs, prawns ilikuwa wamepungua miaka 5 iliyopita, saa hii wameanza kuongezeka.
KEFRI is here to undertake research on how to improve productivity of the mangrove species themselves. Well, what do I mean by productivity? It's because if you look at how the communities are using the mangroves at the moment, there's a lot of waste, there's a lot of loss.
Naam, Kenya ina